Ni binti mdogo tu huyu Doris Mollel ni, na utaona vifaa ambavyo vimetolewa. Amehangaika, amesaidia, na utaona sasa tumegawa vifaa vya zaidi ya milioni 15 hapa vya kusaidia. Sasa ni initiative za mtu mmoja, lakini ukiangalia ni milioni 15 kwa zaidi ya wilaya 46, maana yake ni zaidi ya milioni 300. Kwa mfano ni initiative ya binti mmoja, lakini leo tunazungumzia wilaya 46, maana yake amepeleka zaidi ya milioni 300 kwenye huduma za afya. Kikubwa sisi kama Wizara ya Afya, wadau kama hawa tunawatafuta, na ndio maana mimi na mheshimiwa mbunge tuko hapa kutambua mchango wake. Utaona hapa imekuja milioni 15, lakini zimeenda zaidi ya wilaya 46, maana yake ni zaidi ya milioni 300. Wadau kama hawa, na ni kwamba hata watendaji wetu, wakurugenzi wa wizara, makodineta wa huduma mbalimbali ndani ya wizara, wanapokutana na wadau kama hawa wasiwe kikwazo, wawe ni watu ambao wanafanya waweze kufanya shughuli zao. Lakini nimekuja kwa mkoa wa Mbeya pia, rais wetu leo kwa muda wa miezi 9 leo tuna viwanda viwili ndani ya mkoa wa Njombe. Ndani ya mkoa wa Njombe tunaenda kuzalisha dawa za kutosha nchi nzima vidonge kwa siku 2, lakini tunaenda kuzalisha glovu za kutosha asilimia 85 ya nchi kwa asilimia 85 ya nchi ndani ya Njombe. Maana yake kuna huduma. Lakini unaona Njombe tulikuwa tunajiuliza tungefikaje, lakini unaona sasa kuna lami, unatoka Njombe mjini mpaka unafika Makete ni kwa lami, imetandazwa kwa muda mfupi sana. Lakini ukienda leo wanaunganisha sasa lami kuunganisha na mkoa wa Mbeya. Ni kazi kubwa sana rais wetu ameifanya kwa muda mfupi. Lakini ukienda kwenye eneo la afya utaona tu kwenye mkoa, wilaya hii peke yake ya Makete, na nimpongeze mbunge kwa kuhangaika na kuhakikisha ujumbe wake umesikika na rais ndani ya wilaya, ndani ya miezi miwili amepata bilioni 1.4, na utaona wilaya ya Makete inaenda kupaa vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa moja kwa kweli kwa mwaliko wa mheshimiwa mbunge mwenzangu, lakini mkoani na katika shughuli zetu za kawaida, lakini mbunge kwa kweli nimeshuhudia ukaribu wake na wananchi wake na matatizo aliyokuwa anaambia ni ya kweli, lakini nimefurahia ukaribu wake na watendaji wetu wa afya. Ni wao ni marafiki, mbunge anashirikiana nao karibu, anaijua matatizo ya afya kwenye wilaya yake kama mtafikiri yeye mwenyewe ni mtumishi wa afya. Hayo ndio tumekuwa tukiyatafuta wakati wote. Lakini nimekutana na ma-DMO wote na ofisi ya mganga mkuu wa serikali na ma-DMO wote na timu zao zinazosimamia shughuli za afya ili kujipanga pamoja kuhakikisha hakuna mbunge anayekuja jimboni akilalamika kwamba mameneja wanaosimamia shughuli za afya kwenye wilaya yake hawafanyi vizuri. Tumejipanga, tumekaa jinsi ya kujipanga kwenye eneo la dawa, kwa sababu upungufu mwingine wa dawa, rais wetu ametoa fedha, ametoa zaidi ya bilioni 333.8. Maana yake hakuna sababu ya kutokupatikana dawa, lakini jinsi mameneja wanavyoamua na kupangilia vipaumbele vya fedha yenyewe waliopewa ndio inayoleta wakati mwingine upungufu wa dawa, jinsi wanavyojipanga wenyewe. Lakini ndio maana nimewaita bima hapa, nimewaita MSD, nimewaambia wote kwa pamoja wajipange pamoja. Lakini kule mkoani tuna ma-specialist na tuna wagonjwa wanaotoka huku kufuata huduma mkoani, ambayo specialist mmoja angetoka huku anaweza hata katibu wagonjwa kwa mwezi zaidi ya mamia. Tumesema tutengeneze program kupitia mkoani kutumia zile zile hela bila kuongeza resources. Wanakuja ma specialist wanahudumia watu wakiwa mawilayani kwao, na tumezindua huo ujumbe kule Mbeya. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tunakuhakikishia kazi inaenda kufanyika. Lakini Doris mdogo wangu, msichana mdogo hivi, lakini umepambana, umeweza kufanikiwa kutafuta milioni 300 na zaidi, na umezunguka kwenye mawilaya kusaidia kina mama na watoto njiti. Hiyo ndio tunataka watu waige, na nimewaambia ma-DMO kama Doris yeye mwenyewe amekaa akaweza kutafuta zaidi ya milioni 300 na anasaidia watu ndani ya Tanzania, na bado ataenda wilaya zaidi ya hizo, kwa hiyo inawezekana ikafika bilioni. Maana yake ni nini? Kwa nini we DMO ambayo kwanza ni mtaalamu wa afya, pili inawezekana umesoma vizuri sana, wakati mwingine usisubiri tu serikali iwe ndio inaleta. Wakati umepewa umeneja wa eneo lako unasubiri yanacholetwa serikalini, lakini tumia akili zako kutengeneza na wewe njia zingine za wadau kuleta hela ndani ya eneo unalosimamia. Na kama sio mwalike tu Doris ya kusaidie kukuletea kifaa, mwalike na Doris aje akupe ujanja amefanyaje yeye akapata wadau, ili na wewe utafute kama Doris alivyofanya. Asante.